Leo nataka nikwambie kwamba hakuna mtu atakusaidia wewe kama hutojisaidia. Hakuna mtu atakupa kazi wewe kama hutojitafutia kazi. Hakuna mtu atakupa cheo kama hutotengeneza cheo chako. Hakuna mtu atakuinua wewe kama hauko tayari kuinuka. Hakuna mtu atakufanikisha kama wewe haujawa tayari kufanikiwa. Hakuna mtu atakufanya mtu mkuu kama wewe hujaamua kuwa mtu mkuu. Hakuna mtu atakubadilisha utoke chini kupanda juu kama wewe. Nataka nikwambie, ndani yako kuna sura halisi ya Mungu. Ndani yako kuna ukuu wa Mungu. Ndani yako kuna fikra za kimungu. Ndani yako kuna roho ya Mungu. Ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Kwa nini unakubali kusikiliza hali za nje za mwili? Kwa nini mwili wako una nguvu kuliko roho yako? Kwa nini mazingira yana nguvu kuliko uwezo wako wa ndani? Kwa nini watu wanaokuzuia ni wakubwa na wana thamani kwenye maisha yako kuliko wale wanaokupa moyo? Kwa nini sauti yako ya ndani umeiweka volume ya chini na wakati sauti yako ya mwili ya nje ya mazingira umeiwekea volume kubwa? Kwa nini ukuu wako wa ndani umeuziba mdomo na wakati ukuu wako wa nje, tamaa za nje umezipa nguvu? Kwa nini mbegu ya ndani kila siku huimwagilii maji na wakati mbegu za nje za uharibifu kila siku unaziwazia mambo mazuri? Inawezekana unasikiliza taarifa zisizofaa, inawezekana unashabikia vitu visivyofaa, inawezekana unasoma vitu visivyofaa. Mazingira ya hayo ina maana unamwagilia mambo yasiyofaa yazidi kutawala mwili wako, lakini mbegu yako ya ndani ya Mungu ya kumtegemea Mungu leo hujaanza kuichipua. Mbegu yako ya ndani ya kutaka utajiri na mafanikio leo hujaanza kuichipua. Mbegu yako ya ndani ya kuwakwepa maadui, kuwashinda, kuwaondoa baadhi ya watu wasiofaa kwenye maisha yako, mpaka leo hujaipa nafasi. Mbegu yako ya ndani ya kusema uwapende maadui, mbona hujaichipua? Mbegu yako ya ndani ya kuwasaidia wajane na yatima, mbona hujaichipua? Mbegu yako ya ndani ya kutamka baraka kwa watu wengine, mbona mpaka leo hujaichipua? Mbegu yako ya ndani ya kumtegemea Mungu kwa kila hali na kwa kila namna, bila kujali mazingira yako, hali yako au magonjwa ulionayo, mbona mpaka leo umeizika? Mtu wa Mungu, nataka nikwambie jambo hili kwa makini. Nataka ifikie hatua tujue kwamba mbegu iliyoko ndani ndo mbegu ya ukuu ambayo ukiweza kuisikiliza ukaifanyia kazi utapata matokeo hata bila kutegemea. Utapata ukuu hata bila kutarajia. Mungu atakuinua hata wewe bila kutegemea. Atavuta vitu vikubwa kukuandama hata bila wewe kutegemea. Lazima ifikie hatua sauti tunayotakiwa kuisikiliza ni ile ya ndani inayokuambia wewe unaweza kuliko ile ya nje ya kusema wewe ni maskini tu. Sauti unayotakiwa kuisikiliza ni ya ndani ya kusema wewe ni nyota kuliko ile ya nje ya kusema wewe huwezi jambo lolote. Sauti unayotakiwa kuisikiliza ndani yako ni ya kusema wewe ni mwana wa Mungu kuliko ya kusema wewe ni mharibifu na hauwezi ukapokelewa mbele ya Mungu. Sauti unayotakiwa kuisikiliza ya ndani ni ya kuambia wewe umezaliwa kuwa mtu mkuu kuliko ile sauti ya kuambia wewe umetoka kwenye familia maskini na hauwezi ukawa tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Leo sauti ipi unaipa sauti kubwa? Sauti ipi una tune the volume high? Sauti ipi ambayo ukibadilisha station inasikika sana? Ni sauti ya nje au sauti ya ndani? Sauti ipi unaipa mamlaka makubwa kwenye maisha yako? Sauti ipi unaipa kipaumbele kwenye maisha yako? Sauti ipi unaipa nguvu na ushindi kwenye maisha yako? Leo sauti yako ya ndani ndo hatima na mafanikio ya maisha yako. Usikubali sauti ya nje, kubali tamaa za nje, usikubali hisia za nje, usikubali hofu ya nje, usikubali watu wa nje, usikubali mazingira ya nje, usikubali hisia zozote mbovu zitawale maisha yako. Wewe una ndani Mungu anayesema utafanikiwa, na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo utakuwa mtu mkuu, utabarikiwa na kuwa nyota na kitu cha thamani sana hapa duniani. Asante sana. Be blessed in Jesus mighty name. Amen. Shalom.